Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kitabu hiki kinasema Mathayo 12 na mstari wa 22. Nisomee haraka msomaji wangu.
Wakati ule akaletwa mtu mwenye pepo,
Wakati ule akaletwa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya.
kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona.
Hata yule bubu akanena na kuona. Mpe Yesu makofi. Huyu ni Yesu mwenyewe. Walipomletea mtu kipofu na bubu, Yesu akamponya yule bubu. Biblia ituambii pale pale akatapika nyongo. Biblia ituambii pale pale alianza kutapika mawe. Lakini vipofu wa leo wakiombewa, akiwa kipofu anaenda anakunya nyoka. Ukiwa unaumwa tumbo unakwenda unazaa jiwe. Halo. Lakini tunaona Ibrahimu akamwombea Abimeleki na mkewe wakapona. Amen.
Amen.
Yesu akamwombea yule kipofu akapona, akaona, akaongea sawa sawa. Biblia sio haina woga wa kuficha kama alitapika mende. Biblia haina woga wa kuficha kama yeye yule kipofu aliweza kujisaidia miti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Luka sura ya 9 na mstari wa 42. Leo lazima tukomeshe roho za mbwa. Mbwa, roho ya mbwa inapoingilia wachungaji, wanakwenda wanachanganya huduma na vitu vingine ili wapate kukula na kushiba. Maandiko yanasema mbwa hawa wanachoyo sana, ni wachungaji wasio na hofu ya Mungu, wasiojua neno la Bwana, wamewekwa akiba kwa ajili ya moto wa milele. Lakini mbingu inapata hasara inapoona watu wanakwenda kupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Roho wa Bwana atusaidie sana. Ninakupeleka Luka sura ile ya 9 na mstari wa 42. Luka 9 na mstari wa 42 anasema,
Alipokuwa katika kumwendea,
alipokuwa katika kumwendea,
pepo akambwaga chini,
pepo akambwaga chini, kifafa, akamtia kifafa.
akamtia Yesu akamkemea pepo mchafu,
Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia baba yake.
akamponya mtoto, akamrudishia babaye.
Mpe Yesu makofi. Tunaona yule kijana alipokuwa anamkaribia Yesu, zile pepo zikambwaga chini, alafu yule kijana akapona. Alipopona, maana Yesu alizikemea. Sasa baada ya Yesu kuzikemea, akamchukua mtoto akampa mama yake, baba yake. Mpe Yesu makofi, haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo, jina la Yesu. Utajua hapa uko kanisani au uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Mnanisikiliza? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo leo lazima niwafundishe maneno ya Mungu.
Amen.
Lazima mjue ziko spiriti za mbwa, ziko roho za mbwa zinazoharibu kanisa. Ziko roho za mbwa zinazoharibu kanisa. Piga Yesu makofi, haleluya. Ziko roho za mbwa zinazoharibu kanisa. Mungu anapata hasara sana kuona wachungaji wamekuwa na tamaa ya mali mpaka wamekataa kuzitambua roho za nyakati za mwisho. Yesu anasema shetani atafanya miujiza yamkini kuwapotosha hata wachungaji, hata wana wa Mungu watapotea. Leo tuna watu ambao wamepotea hata hawataki kuelewa. Wewe unachambua maharage, unakuta jongoo kwenye maharage, unaliita jongoo ni maharage. Watu hawajui kuchanganua miujiza ya kishetani na miujiza ya Yesu. Hakuna mtu anayeweza kuwa na upako kuliko Yesu mwenyewe. Mpe Yesu makofi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo leo tunajifunza, lazima tushinde roho ya mbwa. Lazima tutambue shetani yuko kazini kulipoteza kanisa. Lakini tujifunze kwa hawa wakina Ibrahimu na Yesu Kristo waliofanya maombezi kwa watu, wakaomba mpaka Mungu akaponya wale watu, lakini wale watu hawakujisaidia kuni. Nakuta mama anaenda kuombewa, alafu ghafla tumbo linavurugika, anatoa chura sehemu zake za siri. Alafu wanasema ni upako wa Mungu. Kitabu cha Luka 14 na mstari wa 4 unasema, Luka 14 na mstari wa 4. Ningependa sana niwafundishe maneno ya Mungu. Lazima ujitambue we uko upande gani, we ni nani. Nisomee pale, Biblia inasema
Wao wakanyamaza.
wao wakanyamaza. 14 Luka na mstari wa 4.
Yes.
Ndio
Wao wakanyamaza.
wao wakanyamaza,
Akamshika akamponya.
akamshika akamponya. Mpe Yesu makofi, haleluya. Akamshika akamponya. Tunaongelea habari za uponyaji, tunaongelea habari za miujiza, tunaongelea habari za ishara. Leo watu wanaamini ishara za kishetani ambazo haziko kwenye neno la Mungu. Biblia inasema Yesu alipomponya mgonjwa alipona saa hiyo hiyo. Ha? Wewe kijana unakuja hapa kuombewa, tunakuombea alafu unaenda unajisaidia miti 7. Unakwenda unakunya, unajisaidia mende 10. Alafu unasema yule pastor ana miujiza. Mimi nasema ni heri nisiandikwe kwenye kitabu cha utumishi. Mpe Yesu makofi bro. Kwa sababu Mungu anaona. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 13 na mstari wa 6, Mungu akaona hapa kwamba ziko spiriti za mbwa, lakini hizi roho zinatoka kuzimu, zinafanya miujiza kuliko ile Kristo alifanya. Sasa watu wanafuata njia hiyo na wanapotea katika njia pana, kwa sababu wameacha njia nyembamba, njia ya uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisomee Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo,
Walipokwisha kupita katika kisiwa chote mpaka Pafo,
wakaona mtu mmoja
wakamwona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo.
mchawi, nabii wa uongo.
Huwezi kuwa nabii wa uongo bila kuwa mchawi. Piga Yesu makofi, haleluya. Huwezi kuwa nabii wa uongo bila kuwa mchawi. Sasa huyu mchawi aogopi kupandikiza mayai ndani ya tumbo lako. Akikuombea namna hii, anakuambia kuna kitu kitatokea. Alafu ukienda nyumbani unajisaidia mende, mume wako anasikia umejisaidia chura, kwa sababu nabii wa uongo lazima awe na roho ya uchawi. Sasa hizi roho za uchawi ndizo zinazofanya ishara ambazo Kristo Yesu hakuzifanya. Mpe Yesu makofi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Kwa hiyo kanisa la leo liko chini sana. Mungu anapata hasara kwa sababu wachungaji wengi wameingiliwa roho ya mbwa, roho ya kutokushiba, roho ya kutokutosheka, mpaka wameamua kuingia kwenye roho za uchawi. Eh? Eh? Halo? Halo? Watoto wa Mungu mpo?
Tupo.
Unaona ni mchungaji lakini ni mchawi. Ili aweze kuwa nabii wa uongo lazima awe mchawi. Hana huruma na wewe, hana huruma. Yeye anafuata tu watu wenye mali tu. Ukiwa hauna mali akuangalii chochote, maana roho ya mbwa iko ndani yake. Unaweza kuja pale unaita itiki, ukipiga simu apokei, maana huyu mtu ni mchawi tena na roho ya mbwa. Akija tajiri anamfungulia mlango, lakini masikini hataki hata kuona simu yake, kwa sababu yeye ana roho ya mbwa. Mpe Yesu makofi, haleluya. Amen. Amen. Wako watu wengi ambao wanasali kwa manabii wa kichawi, ambao wanasali kwa manabii wa kichawi. Akitoa sadaka akaishiwa, huyo nabii anafuta namba yake, anafuta namba yake, hana faida tena, anatafuta wengine. Lakini miujiza inayotendeka ni ya kichawi kabisa kabisa. Mimi nakufundisha maneno ya Mungu. Mbingu zimepata hasara sana kwa sababu roho ya mbwa imeingia kwa wachungaji. Wametamani mali kuliko kwenda mbinguni. Ndio maana ukweli haufundishwi, bali zinafundishwa miujiza ya kichawi ambao ni kuzaa watu mpaka watakuja kuzaa hata paka. Eh? Haya nabii, uliponiombea nikajifungua paka nabii. Upako, upako. Mungu wa madhabahu, Mungu hata wataji Yesu. Mungu wa madhabahu ameniponya mtoto wangu, amekojoa panya. Hata Yesu hawataki kwa sababu wana roho ya mbwa. Wanatafuta mali tu.
Amina.
Wako tayari kujivukiza.
Akisimama madhabahuni mtetemeke, aonekane kama Mungu, lakini ni mchawi, anafanya miujiza ya kichawi. Amen. Wangapi mnakubali kukaa kwenye miujiza ya Yesu? Yesu akikuponya mama, hata hutakojoa mti wowote. Mpaka watu wanashangaa, jamani, hii miti ilikutoka, ulitoaje sehemu za siri hii miti? Ilikuumiza? Haikuniumiza, maana ni mazingaombwe. Sisi tulipokuwa tunasoma walikuwa wanakuja wachawi wanafanya mazingaombwe pale shule. Unaona mwanafunzi akijitolea wanamkata shingo. Unaona mtu wamemchoma kisu kimetokea huku. Watu tunalia, kumbe ni mazingaombwe. Sasa zimekuja roho ambazo zimeliteka kanisa la Bwana, na wako viongozi Tanzania wamenyamaza, maaskofu wamenyamaza, wanasema hiyo ni miujiza. Biblia imetuweka wazi kabisa, iko miujiza ya kishetani ambayo ni ya nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Hebu nisomee huo mstari unasema, mstari wa 6, Matendo 13, ule mstari wa 6. Popote ulipo ndugu msikilizaji, unanisikia kwa redio, mimi ni King Star Melkizedek ambaye nimekuja hapa niwafundishe maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawafundisha maneno ya Mungu. Usije ukafikiri uko salama, uko mahali pazuri. Kama unasali chini ya mbwa na unafikiri uko pazuri. Hebu nisomee huo mstari wa 6 unasema,
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo,
walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo,
wakaona mtu mmoja
wakamwona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, Jina lake Bar-Yesu.
mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Anataka ajifananishe na Yesu huyu mtu, lakini ni mchawi. Ukitaka kujua huyo mtumishi ni wa Mungu, mpigie simu mwambie, mtumishi naumwa, nataka nikuone. Utataka kumwona leo? Anajua unaumwa, lakini atakwambia nione mwezi ujao. Halo? Halo? Biblia inasema Mungu ni wa huruma. Mungu ni wa huruma. Amen. Huyu nabii mchawi, mstari wa 7 anasemaje? Mtu huyu, read very well mama. Mstari wa 7.
Mtu huyu alikuwa mmoja wa liwali.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali
Paulo.
Alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo.
Paulo. Mtu mwenye akili.
Paulo mtu mwenye akili.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli Waje kwake kufanya nini?
waje kwake. Akataka kulisikia neno la Mungu.
Akataka kulisikia neno la Mungu.
Lakini Elima, yule mchawi,
Lakini Elima yule mchawi,
akashindana nao,
maana ndiye tafasiri ya jina lake,
ya jina lake, akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
akashindana nao, Piga Yesu makofi, haleluya. Kwa hiyo unaona huyu Elima ni mchawi, anashindana na kweli ya Mungu. Church of God.
Amen.
Muulize rafiki yako, wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Uko kwa mbwa au uko kwa Yesu au uko kwa mchawi? Maana huyu mtu alikuwa nabii wa uongo. Akikuombea namna hii unaweweseka, ukishaweweseka unatapika chura. Yesu hakufanya miujiza kama hiyo. Yesu Kristo alipowashika wagonjwa wakapona, wakamtukuza Mungu. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo lazima uelewe hizi ni nyakati za hatari, nyakati za mwisho, nyakati ambazo roho ya mbwa, roho ya kutokutosheka. Mama, hata kama umeolewa, usipotosheka na kipato cha mume wako utazini tu, utatongozwa, utatongozeka. Hiyo ni spiriti ya mbwa.
Ni kweli.
Familia nyingi zimeharibika, sio kwamba watu hawasali, wanasali lakini wana roho ya mbwa ndani. Roho ya mbwa ndani ikikuingia, lazima hautatosheka, hautarizika, hautakuwa mwaminifu. Kwa hiyo Kristo Yesu anasema tuvumilie yote katika yote, tukae katika mikono yake, tena tusiogope ile njia nyembamba, maana waionao ni wachache. Mpe Yesu makofi, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Eh? Mnanielewa? Kanisa la Bwana tuko pamoja?
Amen.
Eh? Unajua sisi nabii wetu akikuombea nabii wetu. Mimi huwa naangalia televisheni, ishara wanazozitangaza naona hawa watu ni mbwa. Hawajaona kwamba Mungu anapata hasara. Eh? Hallelujah.
Amen.
Church of God. Tuko pamoja Tanzania. Geukie jirani yako mwambie tunafundishwa maneno ya Mungu.
Tunafundishwa
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawafundisha maneno haya kwa sababu imempendeza Mungu nisimame mahali hapa siku ya leo. Ufunuo 13 na mstari ule wa 13 nasema, Ufunuo wa 13 na mstari wa 13 hadi wa 18, nisomee pale na Mungu atakubariki milele.
Naye afanya ishara kubwa,
Naye afanya ishara kubwa,
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
hata moto kushuka kutoka mbinguni
uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
uje juu ya nchi mbele za wanadamu. Halo? Hey, Ayubu akaona moto umetoka mbinguni umechoma mifugo yake, akasema moto wa Mungu, lakini haukuwa moto wa Mungu, ulikuwa moto wa shetani. Hey, halo? Shetani akashusha moto ukaangamiza nyumba ya Ayubu na watoto wake. Kwa hiyo huyu mnyama ambaye ni mbwa, huyu mnyama ambaye ni mbwa asiyeshiba, asiyetosheka, yeye ana uwezo wa kufanya ishara hata moto utoke mbinguni ushuke. Sasa nyinyi mkiwa mnaabudu chini ya mchawi ambaye yeye ana roho ya mbwa, anasema ni miujiza, lakini ni miujiza isiyotokana na Mungu. Hebu nisomee pale mtumishi.
Mstari wa 14.
Soma mama, anza mstari wa 13 tuendelee.
Naye afanya ishara kubwa,
Naye afanya ishara kubwa,
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi
Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi.
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Sasa we unalala nini? Anawakosesha wakao juu ya nchi kwa zile ishara. Watu wakishaona mama ameombewa ametaga mayai, wanasema huyu ni nabii mkubwa ametokea duniani. Akikuombea unakojoa mende, akikuombea unajisaidia miti, akikuombea unazaa panya. Roho wa Bwana anasema hapana. Piga Yesu makofi God. Roho wa Bwana anasema hapana, hizo ni ishara za mashetani. Eh? Anawakosesha wakao juu ya nchi. Soma mama. Anawakosesha wakao juu ya nchi.
Anawakosesha wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Ndio. Aha. Hiyo sanamu wauawe,
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa,
nao awafanye wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa masikini,
na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume
walio huru kwa watumwa, watiwe chapa kwenye mkono wao wa kuume
au katika vipaji vya nyuso zao.
au katika vipaji vya nyuso zao.
Tena kwamba mtu awaye yeyote
Tena kwamba mtu awaye yote
asiweze kununua wala kuuza
asiweze kununua wala kuuza
isipokuwa ana chapa ile,
isipokuwa na chapa ya huyo mnyama, yaani jina la mnyama huyo
yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
au hesabu ya jina lake.
Hapa ndipo penye hekima.
Ndiyo,
Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
ndiyo, ni hesabu ya kibinadamu. 600, ndiyo 666. Roho ya mnyama mbwa, roho ya mbwa.
Ndio maana tuko kwenye nyakati za ishara za mbwa mbwa, lakini tuko kwenye nyakati za kudungwa. Lazima wakuchome pale, ile usipopigwa ile sindano au ile alama au uzi. Kule Kenya imeanza, au uzi wala ununui. Maana hii tuko kwenye kizazi cha mwisho. Manabii wachawi wameshatokea, wanafanya ishara za mbwa mbwa, lakini na alama ya huyo mbwa au mpinga Kristo au ya mnyama imeshatokea, watu wanapigwa saizi. Tuko katika nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa mtu anakuja anakuambia, unajua kwetu tuko watu 10,000. Unajua sisi ukiombewa tu tayari. Mimi nawahurumia, ngoja nikuonyeshe. Mimi bahati nzuri hapa nimejenga mwaka 96 hapa. Kwa hiyo mimi ni mkazi kuliko wakazi wote mnavyofikiri. Mimi najua kuna watu masikini sana mtaa huu. Unakuta kanakuja kanakwambia twende kwa kanisa letu kuna miujiza, kenyewe hata chakula hakana. Kenyewe shida kanazo. Sasa huyu ni mtumishi gani asiyekuondolea shida? Alafu unamfuata mchungaji mkongwe. Unajua mimi ni mkongwe eneo hili, watu hawaelewi. Najua mambo mengi, lakini lazima tukatae roho ya mbwa, tulizike na kile Mungu ametupa. Mpe Yesu makofi leo. Tulizike, tuwe na imani ya subira ya Mwenyezi Mungu, tusitafute baraka za haraka haraka. Ukiona unaenda kanisani baada ya ufundishwa utakatifu na uaminifu, unafundishwa mali. Mali. Mungu anasema hamtatumikia mabwana wawili, hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Piga Yesu makofi, haleluya. Halo? Wangapi mnajua hamwezi kutumikia Mungu na mali? Amen. Lakini leo watu hawafundishwi kumtumikia Mungu, wanafundishwa kutafuta mali. Na mali inapita na mambo yake. Kwa hiyo choyo cha huyu mnyama kimemeza kanisa la Bwana, na kanisa la Bwana lina uchungu mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Isaya sura ile ya 56 na mstari wa 10. Oh my God. Rabasaka matakasiko robosiki lilalalash. Roho wa Bwana akusaidia. Isaya 56 mstari wa 10.
Walinzi wake ni vipofu,
Walinzi wake ni vipofu,
wote pia hawana maarifa.
wote pia wana maarifa. Sisi tumewekwa kuwa walinzi, lakini tuwe na maarifa ya kutambua hii ni ishara za shetani, hii ni ishara za Yesu. Ishara za Yesu hazikumfanya aliyeombewa akanya akajisaidia nyoka au akajisaidia panya au akajisaidia panyabuku. Sasa wewe una mume wako umeenda kuombewa, alafu unaenda unakojoa chura, huyo mwanaume si anakuacha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho wa Bwana anasema hawa walinzi ni vipofu, hawana maarifa. Kwa sababu gani? Wameingiliwa roho ya mbwa, roho ya kutokulizika, wamekwenda mpaka wakanaswa na roho ya kutamani mali ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisomewe mstari wa 11, mstari wa 10. Walinzi wake ni vipofu,
Wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, ulala, upenda usingizi. Halo, wangapi wanasema hatutalala tena?
Amen.
Naomba mnihakikishie tuache usingizi, maana tukipenda usingizi ile roho nasi itatuingia.
Amen.
Mtashangaa mchungaji anabuni vitu hapa ambavyo havimpendezi Mungu, kwa sababu kanisa limelala usingizi. Mpe Yesu makofi, haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie lazima uache usingizi.
Lazima uache.
Wewe ni mlinzi, sisi ni walinzi. Leo tunao maaskofu wakubwa kabisa Tanzania hii, lakini wanaona miujiza ya kishetani wananyamaza, wamelala usingizi. Lazima uwe na maarifa. Yesu amekutuma kuponya wagonjwa, lakini hajasema. Hebu niulize, Marko 6:13, Marko 6:13, Marko 6:13.
Marko sura ya 6 mstari wa 13. Amen. Amen. Na wauliza wachungaji na mitume na manabii mnaonisikia popote mlipo, majirani zangu na wauliza, piga Yesu makofi, haleluya. Kitabu cha Injili ya Mtakatifu Marko sura ile ya 6 na mstari wa 13 anasemaje? Nyinyi mnaweza kusema mnamjua Mungu. Mungu ni Mungu, lakini ni roho yenye maarifa, roho yenye macho, roho yenye hekima, roho yenye ufahamu, roho ambayo haina woga. Church of God.
Marko sura ngapi?
Marko 6 na mstari wa 13 anasema, oh my God Jesus.
Anasema
Ndio.
wakatoa pepo,
Wakatoa pepo wengi,
wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa,
wakatoa pepo wakapaka mafuta wengi waliokuwa wagonjwa,
wakawapoza.
wakawapoza. Amen. Amen. Halo, endelea mama.
Naye mfalme Herode akasikia habari,
Mfalme akasikia habari kwamba
kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa.
yani limeenea. Sasa hawa mitume walipokwenda na vichupa vya mafuta wakawapaka watu mafuta, yale mafuta hayakugeuka kuwa minyoo, hayakugeuka kuwa mauzauza.
Amen.
Church of God.
Amen.
Yaani unakuja hapa mimi nakupaka mafuta, unaenda pale unajisaidia mjusi. Alafu nasema pasta wangu ana upako, aliponipaka mafuta tu, unajua usiku nikatokwa na mjusi. Biblia inasema waliwapaka mafuta wakatokwa na pepo wengi, lakini hawakutokwa na miti. Tumalizie kitabu cha Yakobo sura ya 5 na mstari ule wa 14. Church of God. James, Yakobo sura ile ya 5 na ule mstari wa 14. Jehova Jire. Mimi nafundisha maneno ya Mungu. Kama umekuja kanisani, lazima ujipange kumtafuta Mungu na kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Tusivutwe na wingu la watu ambao roho ya mbwa imeshawatawala. Hapa anasemaje mchungaji?
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
Mtu wa kwenu amekuwa wezi,
na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
na waite wazee wa kanisa na wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana. Pigia Yesu makofi, haleluya. Kwa hiyo kupakwa mafuta akusababishi wewe uende. Aliponiambia nirushe mafuta kwenye nyumba yangu, nikakuta paka mkubwa kwenye meza. Yeah? Kala kaka. Yesu mwana wa Mungu aliye juu. Yesu akawaambia wapakeni watu mafuta, lakini walipopakwa mafuta hawakukutana na majongoo kwenye milango. Vini macho hivyo ni vya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vini macho ni vya yule mnyama. Imeandikwa akawakosesha kwa ishara alizozifanya. Watu wanaona mazingaombwe. Niulize mimi ndio mwana maombi mimi. Mimi ningelikuwa na pingu ningewafuata nikawapiga pingu, kwa sababu Mungu ameshanionyesha hawatembei na roho wa Kristo, wanatembea na roho wa mnyama. Halo? Halo? Lakini kwa sababu ya ishara zile umati unawafuata, kwa sababu ya ishara zile watu wengi wanazidi kukoseshwa, hawajui ishara, hawapambanui ishara za Mungu na ishara za mashetani. Haleluya. Haleluya. Sema lazima tushinde roho za mashetani.
Lazima tushinde roho za mashetani.
Kanisa mpo? Lazima tushinde nini? Roho za mashetani. Bwana Mungu awasaidie.
Church of God. Nawapenda sana, lakini nataka muwe na akili ya kumcha Mungu kweli kweli.
Amen.
Nataka muwe na akili. Kama unakuja kuabudu, njoo kumwabudu Mungu. Mwabudu Mungu katika roho na kweli. Mtafute yeye. Mtafute yeye katika roho na kweli. Mpendeze yeye. Church of God. Wangapi wanasema tutampendeza yeye? Wangapi wanasema tutampendeza yeye? Amen. Okay. Geukie jirani yako mwambie hatutaki miujiza ya mauzauza sisi. Tunataka miujiza ya Yesu.
Tunataka
Ulituma neno likawaponya.
Ulituma neno likawaponya.
Amen. Ulituma neno likawaponya, na Yesu akikuponya akutishi tena.